Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi kwa furaha kubwa siku ya leo Baba Askofu amekuja kutembelea katika kigango hiki. Lakini mimi kama padre kiongozi katika kigango hiki ninaishi katika nyumba mpya ya Baba Askofu Mkuu, ambapo mahali pale kuna chumba maalum ambacho ni kikanisa kidogo. Kwa hiyo basi, kwa vile amekuja kututembelea, nampatia zawadi ya tabernakulo kwa ajili ya kikanisa cha nyumba ya Baba Askofu.
Kristo, tusichoke jamani, bado tuna zawadi, na hii ni zawadi maalum, lakini nahisi Padre Masele amebaki hapa, anaweza akahisi jambo. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kigango na wale tulioandaa zawadi maalum tusogee mbele. Karibu.
Naomba kamati tendaji isogee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiona vinaelea vimefanywaje? Na lazima kuna muundaji, si ndio? Tuko hivi si kwa sababu ya sisi tunaweza, si ndio jamani? Tuna muundaji, tuna muongoza chombo. Basi kwa namna pekee, Mhashamu Baba Askofu, ninaomba nitumie nafasi hii kwanza kueleza mambo mawili. La kwanza, Utoto Mtakatifu wamesema wana zawadi kwa Baba Askofu ya kutuombea sisi wote na Baba Askofu. Nawashukuru sana. Lakini pia wana hela kidogo pale ndani. Mlitoa 10,000 watoto wadogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mmetoa 10,000. Akija tena mtachanga zaidi, si ndio? Pamoja na kumwombea. Mnawaambia wazazi zawadi ya Baba Askofu, sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Ya pili, WAWATA wameweza kutoa milioni 1 zawadi kwa Baba Askofu na UWAKA 300,000. Tuwapigie makofi mengi sana WAWATA. Na mimi najua WAWATA wengi ni wana Simba. Hii dalili ya ushindi wa Simba. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio. Sasa siri ni hii, Baba Askofu. Tulikubaliana sisi wanaume wote kwamba tuwawezeshe wamama zaidi, sisi kidogo. Kwa hivi hizo za kwetu wote. Hizo ni za UWAKA na WAWATA. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio. Sasa Baba Askofu, kama nilivyosema, tunakushukuru sana kwa zawadi ya Padre Masele. Sisi tunasema yeye ni zawadi. Ametuongoza vizuri sana, ametuongoza kwa upole sana, ni mvumilivu kwa kweli, hatuna cha kusema. Kama kigango tumemzawadia na yeye pia tuliona na yeye tumzawadie. Kwa hivi zawadi ya kwanza tunampa suti. Tunataka baba yetu atokee vizuri. Naomba suti hiyo. Hebu nguo, ulisikia wapi? Nguo. Toa. Baba. Baba Masele ambayo ndio hii. Baba Masele, tunakushukuru sana. Mungu ndiye anajua atakachokulipa. Jinsi unapotutunza, unapotuongoza, unapotuvumilia, hatuna cha kukulipa. Huu ni mshahara tu wa upendo kwako. Tunaamini itakutosha. Saizi ile ya kwako.
Lakini Baba Masele hachoki kututembelea kwenye jumuiya zetu, kwenye nyumba zetu, akifanya uchungaji wake. Anakuja na gari, anaipaki, anatembea. Viatu vinaanza kuchoka kwa sababu ya kutembea sana. Tumemtafutia mchuchu, viatu safi. Jamani, mambo hiyo. Baba, karibu sana. Thamini namba yako. Isipokutosha mimi inanitosha, nipe mimi. Basi tukushukuru Baba Masele, lakini Baba Askofu tukushukuru tena sana. Kwa kweli tulipofika hapa bila Baba Masele tusingefika. Tunashukuru sana. Asante sana Baba Masele, uendelee kututunza na kutulea. Na Baba Askofu tunaomba kweli huyu baba abaki na sisi sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristu